Ningefungasha maua kibao mimi, nikaenda nikayamwaga mle ndani.
Mm.
Sasa maua.
Sasa hiyo hela ambayo ningeenda kununua maua na nini, kwa nini nisichukue ile hela nikaibudget mle ndani vizuri, familia yangu ikala vizuri, sawa, alafu nikapata na yani ule upendo wa siku zote.
Maua. Mm, mm. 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 Mm.
Sasa hapo hapo kwenye kula vizuri hapo ndio tuletee huku sisi tuone kwamba leo Valentine leo unakula na
Mm. Mm.
Sasa mi nakula vizuri kila siku, kila siku, kila siku.
familia. Unakwama Zai, umekosa cha kufanya bwana, tusipoteze muda.
Kwa kuandaa vile Valentine wake wako ndani na always is Valentine.
Mm.
Alafu kwa nini show off?
Kwa hiyo yeah.
Mm.
Yaani niwaonyeshe ili iweje?
Mm.
Si ndo tujue Zai, si ndo maana ya siku.
Ili iweje? Hamna.
Yaani ukijificha ficha Zai unatuvoka kasi, umekosa cha kufanya.
Msiishi kwa siku, msiishi kwa siku. Hatutakiwi kuishi kwa siku.
Wakati Zai na Salma wanazungumza haya, nimepata message hapa. Anasema Dazura, Valentine ya leo nimeamkia kupigwa na mume wangu.
Hebu ona.
Sijui ndo zawadi yangu jamani.
Hii.
Hongereni mnaosherehekea Valentine kwa furaha. Mwambie DJ anipongeze na wimbo wa Otile Brown Jeraha. Mimi ni Mama B.
Haya.
Mm.
Mimi nashauri asipige.
Mm.
Na shauri Lawi asipige. Unajua kadiri anavyozidi kusikiliza zenye maumivu ndo hayawezi kumtoka maumivu.
Mm. Mm. Maumivu yanazidi kuwa nani?
Yaani nashauri asimpigie.
Mm.
Hiyo ni wewe radhi.
Hiyo tuache.
Lawi hatopiga. Hiyo kwa hiyo naibeba mimi, Lawi hatopiga. Utazidi kuumia, wewe tusikilize tu hapa mpaka saa 7.
Turudi kwa Salma. Salma, nataka kwanza kujua elimu ya kuwapa wanawake kuhusiana na masuala mazima ya afya. Elimu hii unaitoa vipi?
Elimu hii tunaitoa kwa njia mbalimbali, kwanza kabisa kwenye mitandao, lakini pia huwa tunakuwa na mikutano mbalimbali, na mikutano hiyo huwa inafanyika Dodoma, Dar es Salaam, Mbeya, Arusha, Mwanza, na kwa safari hii tutafanya Dodoma.
Mm. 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 Aha.
Tutafanya Dodoma.
Mm.
Elimu hii ni bure na timu imejipanga vizuri.
Ah. Ah, kwa hiyo tunakuja pale tunapata elimu bure kabisa.
Tunapata elimu bure.
Mm.
Eneo litakapofanyikia ni Royal Hotel, ukumbi wa Kitange.
Mm. Okay.
Ukumbi wa Kitange ni tarehe 24.
Aha. Kwa hiyo tarehe 24 wanawake wote tuje bure kabisa.
Wanawake wote bure. We kuja umependeza
Tupate elimu ya afya.
Njoo umependeza
upate elimu yako.
Mm.
mama, mpaka ka makeup kidogo, hata kama umepigwa na mumeo, hebu we acha hayo maumivu pembeni.
Ya.
Tuje tumependeza.
Uje umependeza, wanawake miamba, kuelekea siku yenyewe ya wanawake miamba.
Wanawake miamba wanaenda kutupa elimu bure kabisa ya afya.
Uje upate nondo, uone mazingira yalivyo, jinsi inavyokuwa na elimu niliyoipata inanisaidiaje na kunijenga mimi kama mwanamke mwamba niendelee kuwa mwamba zaidi.
Nitakuja mie tena. Mm. Mm-hmm.
Umeona eh?
Alafu kitu kingine sasa ambacho mimi na.
Kiafya, kiakili.